Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana
Yes.
uwezo kuni.
Haleluya, haleluya, wana na binti za Mungu. Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Majina yangu ni Mwalimu Papy Lumona. Ninawapenda sana na Mungu awabariki. Kabla ya yote, acha tuweke kipindi chetu katika vitanga vya mikono ya Mwenyezi Mungu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa kipindi hichi, asante juu ya mtazamaji wangu, asante juu ya kila umoja. Naomba Bwana utubariki sote katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi ninawapenda sana watazamaji wangu, kila anayepata nafasi ya kuwatch video zetu, ninawashukuru sana. Mungu aendelee kuwabariki. Na wewe kama ndo first time kuangalia video zetu, please nakusihi unaweza subscribe hapo chini na unaweza weka comment unasema unataka somo gani tufundishe kipindi tutakuwa tena kwenye madhabahu hii. Basi somo letu la leo tunaongelea kuhusu dhehebu ni adui wa Mkristo. Dhehebu ni adui wa Mkristo ama ni adui wa wokovu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na nitaanza na kufungua maandiko kadha wa kadha ili tuangalie vizuri nini ninamaanisha nikisema dhehebu ni adui ama uzehebu ni adui na Ukristo na wokovu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nataka tufungue katika kitabu cha Waefeso sura ya pili. Nitaanza kuweka msingi wangu hapa. Waefeso sura ya pili na mstari wa 20. Biblia inatuambia hivi. Mungu anaongea nasi kupitia Mtume Paulo. Anasema, mmejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaunganishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mmejengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nimesema mada yetu ya leo tunaongelea dhehebu ni adui wa Ukristo. Dhehebu ni adui wa wokovu. Yesu anatuambia hivi, tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, na Yesu Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Kumbe aliye mkuu ya wote ni Yesu Kristo. Dhehebu ni nini? Dhehebu ni mfumo wa watu wenye akili zao, wenye mawazo mengi walileta ili kumtafuta Mungu, ili kumwabudu Mungu. Kuna sheria za kibiblia ama sheria za kimungu na kuna sheria za madhehebu. Maana wengi wanachanganya sheria za dhehebu na sheria za kimungu. Sheria za kimungu zinapatikana kwenye Biblia. Sheria ya dhehebu inapatikana katika vitabu vya madhehebu ama vitabu vya makanisa fulani fulani. Ndo pale unasikia dhehebu la Kikatolika lina vitabu vyao. Dhehebu la Kiadventist, Branhamist, Jehovah Witness, Methodist na wengine. Hao watu wanatengeneza vitabu vyao wanakuja kupea waumini wao.
Vitabu vile inaitwa ni sheria za dhehebu. Kwa hiyo ukiwa mwanachama wa dhehebu unaangaliziwa kwa kulinda sheria za dhehebu na sio sheria za Biblia. Ndio maana kwa mfano Biblia inasema ulevi ni mbaya, lakini kuna dhehebu zingine hazishughuliki sana na ulevi, lakini ukienda kinyume na vitabu vya dhehebu yao na sheria ya dhehebu yao, unaonekana wewe hauko tena mwenye ile dhehebu. Ndio maana nimekuja na somo hili ya kusema dhehebu na Ukristo vinapingana, ama dhehebu na Ukristo ni giza na nuru. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mfano mwingine, kuna dhehebu ambazo zinasema mwanamke anaweza kuwa mchungaji, mwanamke akisuka haina shida. Hizo ni sheria za dhehebu, lakini ukiangalia katika sheria za kimungu hazipo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa mfano, naenda kwenye dhehebu ya Kikatolika, maana mimi nilikuwa Mkatolika pia. Kwa Wakatolika msinione vibaya, maana mimi pia nilikuwa Mkatolika. Na babangu mpaka sasa bado ni Mkatolika. Wazazi wangu wote wawili bado ni Wakatolika. Kwa ninawapenda sana, lakini ninaongea dhehebu, siongei mtu binafsi. Hapa naomba mnielewe, siongei mtu binafsi, tunaongea dhehebu, ule mfumo wa kanisa ndo tunaongelea hapa. Kwa mfano, dhehebu la Kikatolika linasema mtu anabatizwa kwa kikombe, wanachukua maji wanamwekea juu, ambao sote tulifanywa hivyo pindi tungali watoto wadogo. Lakini ukija katika Ukristo, Biblia inatuambia aaminie na abatizwe. Kumbe kuna swala kwanza la kuamini, kisha ubatizwe. Na kubatizwa kulingana na Biblia ni kwa maji mengi. Kwa unaanza kuona dhehebu inaanza kupingana na nini? Na inaanza kupingana na Ukristo, ama inapingana na Biblia. Kuna dhehebu zingine hawaamini kujazwa kwa Roho Mtakatifu. Kwa ukikuja na maneno ya Roho Mtakatifu, wewe moja kwa moja unakuwa muasi. Inabidi utoke, maana umeenda kinyume na sheria za dhehebu zile. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo acha twende pia kwenye maandiko fulani fulani hapa. Napenda twende kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, uone jinsi dhehebu ilivyokuwa mbaya. Ndugu yangu, ninakuombea kama wewe ni mwanadhehebu, ni matumaini yangu video hii ukisikia itakusaidia. Nitasoma Matendo ya Mitume sura ya 6 na mstari wake wa 8. Biblia inasema hivi: na Stefano akijaa neema na uwezo, alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu. Lakini baadhi ya watu wa sinagogi lililoitwa sinagogi la Mahuru na la Wakireni na Waiskanderia na wale wa Kilikia na Asia wakaondoka na kujadiliana na Stefano. Unaona hapa Stefano ameamua kumfuata Kristo. Alipoamua kumfuata Kristo, kuliinuka watu wa madhehebu. Inasema kuna sinagogi la Mahuru, la Wakireni, la Waiskanderia na wale wa Kilikia na Asia. Hawa watu walimjia Stefano juu, walimjia wakataka kupingana naye, lakini hawakuweza kushindana na hiyo hekima ya huyo Roho aliyesema naye, sababu Stefano alikuwa amejawa Roho, alikuwa na Mungu ndani yake, ametoka kwenye dhehebu zao, ameachana na mfumo wa dhehebu, akaamua kumfuata Kristo. Kilichotokea, dhehebu ziliinuka, hawa watu waliungana kuja kumpiga Stefano vita. Hata wakashawishi watu waliosema, tumemsikia mtu huyu akinena maneno Ya kumtukana Musa na Mungu. Nashuka mpaka 12. Wakawataharakisha watu na wazee na waandishi, wakamwendea, wakamkamata, wakampeleka mbele ya baraza. Wakasimamisha mashahidi wa uongo waliosema, mtu huyu haachi kusema maneno ya kufuru juu ya mahali hapa patakatifu na juu ya Torati. Maana tumesikia akisema kwamba Yesu huyo Mnazareti atapaharibu mahali hapa na kuzibadili desturi tulizopewa na Musa. Watu wote walioketi katika ile baraza wakamkazia macho yao, wakamwona uso wake kuwa kama uso wa malaika. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hapa kunaonekana tukio la mtu aliyekubali kumfata Kristo na madhehebu. Biblia inasema hivi, hawa watu wanamwambia Stefano anajaribu kubadilisha mfumo, anajaribu kubadilisha desturi waliokuwa wamezoea. Sote tumetoka katika madhehebu. Wengi tumetoka katika madhehebu. Mimi nimetoka katika dhehebu la Kiroman. Nikatoka huko Roman, nikaingia nikawa mfriend. Zote hizo ni dhehebu. Lakini hizo zote zinakuwa zinapindua pindua maandiko. Kwa mfano, ukiangalia dhehebu la wafriend, desturi yao hawabatizi kwa maji mengi. Wanasema ubatizo ni kwa Roho Mtakatifu peke yake. Lakini ukisoma maandiko unakuta wakina Petro walibatiza na wakina Filipo walibatiza, wengi walibatizwa, wakina Yohana walibatizwa. Kwa hiyo unakuta mfumo wa dhehebu unapinga Ukristo. Ndugu yangu wewe ambao unanisikiliza, ukitaka kumfuata Yesu ni lazima uachane na mfumo wa kidhehebu. Mfumo wa kidhehebu unamfanya mtu kuwa mtumwa wa milele. Mtu anaweza kuhangaika akitafuta dhehebu kuliko kumtafuta Kristo. Mtu anaweza hangaika na akapigana. Ndio maana tunaona Waislamu wanauana, Wayahudi wanauana, hawa wanauana, hawa wanauana, hao wote hakuna Ukristo pale, hakuna cha Mungu, wanapigania dhehebu. Watu wa dhehebu wanakupiga vita. Ona kilichomtokea Stefano. Wakasimamisha mashahidi wa uongo waliosema, mtu huyu haachi kusema maneno ya kufuru juu ya mahali hapa patakatifu na juu ya Torati. Unaona? Kwa unapoamua kutoka katika dhehebu, unatoka katika ile mifumo ya kidunia, unaamua kufuata Biblia, unaacha Biblia ijieleze. Biblia ikianza kujieleza, wanakuona wewe unaanza kupindua maandiko. Ndo hapa wanamwambia Stefano, wanasema hivi, maana tumesikia akisema kwamba Yesu huyo Mnazareti atapaharibu mahali hapa na kuzibadili desturi tulizopewa na Musa. Hawa watu walikuwa ni watu wa dhehebu. Yesu alipokuja, alikuja kufanya watu wawe wa Kristo. Alikuja kubadilisha mfumo wa dhehebu, akaambia watu wawe wa Kristo, watu wamfuate yeye, watu waokoke. Stefano aliposikia hilo, akaungana na Ukristo. Kilichotokea ni nini? Waliinuka. Kumbuka walioinuka ni watu wa masinagogi. Ukisoma mstari wa 9, watu wa masinagogi waliinuka juu ya Stefano. Kwa hiyo ndugu yangu, ukitaka kuokoka, ukitaka wokovu kamili, ninakushauri bado mapema, achana na dhehebu. Fata Biblia. Usikie Biblia inaongea nini kuhusu wokovu. Kanisa ni la Yesu mwenyewe. Acha tusome kwenye maandiko. Tusome kwenye maandiko. Tusome Mathayo Mathayo 16 na mstari wa 18. Mathayo 16 na mstari wa 18. Biblia inasema hivi: nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu haitalishinda. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo unaona kanisa ni mapenzi ya Mungu mwenyewe. Kanisa ni mapenzi ya Mungu mwenyewe. Yesu anasema juu ya mwamba huu nitaujenga kanisa langu. Kumbe anayejenga kanisa ni Mungu mwenyewe. Yesu mwenyewe anapojenga kanisa anatuachia Biblia ili tuifuate. Lakini unapoona unaingia mahali wanajiita kanisa lakini hawafuati Biblia, hilo bado ni dhehebu. Dhehebu linafuata mafundisho ya mtu, linafuata tuma vitabu fulani ambao wamejitengenezea wenyewe. Wanasema hapa kwetu kusuka sio shida, makucha, wanawake kuweka makucha marefu marefu sio shida, wanawake kuvaa suruali sio shida, wanaume kusuka sio shida, wanaume kukua na rasta sio shida. Hizo ni dhehebu zote. Hayo yote ndo madhehebu. Haijalishi babako ni mchungaji ama mamako ni shemashi ama wewe mwenyewe ndo mchungaji. Kama bado uko kwenye mfumo huo, wewe ni dhehebu sawa sana zile dhehebu ambazo zilikuwa zinampiga Stefano vita. Sasa kinachotokea unapoamua kuingia kwa mfumo wa kanisa la Yesu Kristo ambalo amelinunua mwenyewe kwa damu yake, vita vinainuka. Vitainuka sababu gani? Sababu wewe unawaletea mambo ya kupinga sheria zao. Mtu wa kanisa huwaga anasema Biblia inasema, Roho wa Mungu anasema hivi kupitia maandiko. Lakini mtu wa dhehebu hawezi kuambia Biblia inasema, maana wao hawafuati Biblia. Ukimuuliza ni wapi mwanamke ameruhusiwa kusoka, hakuna. Ukimuuliza ni wapi Biblia inasema tubatizwe kwa maji ya kikombe, hakuna. Ukimuuliza ni wapi mwanamke anaweza kuwa mchungaji, hakuna. Lakini atang'ang'ana na mada hiyo, sababu yeye ni mtu bado wa dhehebu. Na ndugu yangu, ukijaribu kutoka kwenye madhehebu ukasema mimi nitamfuata Yesu, hapo ndo vita vinakuwa vingi. Acha tusome Wakorinto wa kwanza sura yake ile ya 3. Wakorinto wa kwanza sura yake ya 3 na mstari wa 23. Biblia inasema hivi: ninyi ni wa Kristo na Kristo ni wa Mungu. Unasikia hiyo? Biblia inatuambia sisi ni wa Kristo. Kwa hiyo tunaposema sisi ni wa Kristo, moja kwa moja tunamaanisha hivi: sisi tunamfuata Kristo, tunafuata mafundisho ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kama Yesu Kristo alisema hivi, akija mtu mwingine akabadilisha, huyo ndo anaitwa mpinga Kristo. Na dhehebu nyingi ni za wapinga Kristo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yaani ukiona tu mafundisho ya namna hiyo ya kupinga neno la Mungu, la kusema ni lazima tusikilize huyu peke yake, ni lazima mtu fulani alisema hivi, mwanzilishi wa dhehebu hii alisema hivi, ujue mtu huyo yuko bado kwenye dhehebu. Lakini mtu aliyeamua kuingia katika mfumo wa Ukristo, mtu aliyeingia katika kanisa, anasema maandiko yanasema hivi. Hapo ndo kuna utofauti wa mtu wa dhehebu na mtu wa kanisa. Biblia inatuambia nini? Biblia inatuambia jambo moja hapa katika kitabu cha Amosi. Nataka niende kwanza kwenye kitabu cha Amosi. Kitabu cha Amosi.
Kitabu cha Amosi sura ya 3. Amosi sura ya 3 na mstari wa 3. Amosi sura ya 3 na mstari wa 3 inasema hivi: Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Amen. Kwa hiyo Mungu anatuambia hivi, watu wawili hawawezi kutembea pamoja isipokuwa wamepatana. Amen. Kwa hiyo unapoamua kumfuata Yesu, uwe na uhakika hautokuja upatane na watu wa dhehebu, maana wao watakuona kama unaenda kinyume na desturi. Ndio maana kila aliyeamua kumfuata Yesu anapitia mateso makubwa sana, na wanaompiga vita sio wale ambao hawajaokoka, sio wale ambao waendangi kanisa. Wanaompiga vita mtu yule aliyeokoka, yule Mkristo aliyekubali kufata masharti ya kanisa, wanaompiga vita ni wale ambao wanajiita pia Wakristo. Wale ambao wanajiita Wakristo ndo wanapiga tena yule mtu vita. Kumbuka, waliompiga vita Stefano ni watu wa sinagogi, wa sinagogi ya Mahuru, sinagogi ya Wakireni, sinagogi ya Iskanderia na wengine na wengine wanatajwa hapo. Hao watu ndo walimpiga Stefano vita. Biblia inatuambia watu wawili hawawezi kwenda pamoja isipokuwa wamepatana. Kwa unapotaka wokovu, unapotaka kumfuata Kristo, ninakushauri tu uachane na madhehebu, umfuate Yesu. Utapoteza muda wako sana kufuata dhehebu. Utapoteza muda wako ukifikiri uko ndani ya Kristo, kumbe uko ndani ya dhehebu. Maana dhehebu kazi yake ni kupinga Wakristo. Dhehebu kazi yake ni kupinga waliookoka. Ukisoma Wakorinto pia, Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza, aya, Wakorinto wa kwanza, hebu niangalie Wakorinto wa kwanza sura ya 7 inasemaje? No, ni Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili sura ya 6 inasema hivi. Nitaanza kwenye mstari wa 14. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14 inasema hivi: msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Naomba ushikilie hayo mapointi, hizo pointi vizuri. Inasema msifungwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Haviwezi kwenda sawasawa. Ukristo na uzehebu hauendi sawasawa. Ukristo na wale ambao si Wakristo, maana watu wa madhehebu si Wakristo, iwaga viendi sawasawa. Hao ni kama tu Waislamu ndani ya Ukristo. Watu wengi wanapinga Uislamu, lakini kuna wale ambao wanaishi kama tu Waislamu, hawaamini cha Ukristo na bado wanaenda kanisa, au wanapoteza muda bure. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Pointi ya kwanza, kuna urafiki gani kati ya haki na uasi? Dhehebu mara nyingi wanakuwa wanahasi Biblia. Ndio maana ukiwaambia Mungu anasema mwanamke asisuke, wao wanahasi, wanasema hapana, Mungu alikuwa hamaanishi hivi. Maandiko hata kama yanasema mwanamke na anyamaze, wao wanasema mwanamke na asinyamaze.
Mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume. Wao wanapindisha pindisha. Sababu gani wanapindisha? Maana ni watu wa kuasi, ni madhehebu. Kwa hiyo hakuna urafiki. Anaendelea kusema tena, pana shirika gani kati ya nuru na giza? Hakuna shirika lolote, hakuna ushirika wowote. Unapoona wewe ni Mkristo ndani ya dhehebu, uwaga pakwangi ushirika. Moja kwa moja ni kutoka. Unatoka moja kwa moja. Ikiwa kama unafanya ushirika na dhehebu, unafanya ushirika na wale wanaopinga Biblia, wale ambao wanachukua maneno fulani fulani ya Biblia wanayakubali na wengine wanayakataa, au bado ni dhehebu. Na kama bado unashirikiana nao, wewe pia ni wa dhehebu. Na dhehebu haina nafasi katika ufalme wa Mungu. Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Unaona? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Biblia inatuambia hakuna patano lolote kati ya hekalu la Mungu na sanamu. Hakuna chochote ambacho kimekaa kumzuia Kristo asipate nafasi ni sanamu. Kuna maadili mengi ya kanisa, maadili mengi ya wale wanaosema wako kanisani ambao bado ni madhehebu. Kuna watu wanaweka masanamu katika makanisa zao. Unakuta mtu anaweka kisanamu cha Maria, anaweka kisanamu cha Yesu. Haya yote ni masanamu. Lakini pia kuna masanamu mengi. Unapoenda kinyume na maandiko ya Mungu, kisha unakuja unaletea watu tu vitabu, unasema tufate haya. Hayo ni masanamu. Hayo ni masanamu. Lakini kuna wengine wanaweka picha za watu waliowaamini. Wanasema huyu ndo founder wa imani hii. Kumbuka Biblia inatuambia sote tumejengwa katika misingi ya mitume na manabii. Kwa hiyo hakuna mtu mwingine anaweza kuja kutengeneza msingi wake mwingine. Ukileta mwingine tofauti na Biblia, wewe unafanyika sanamu na mpinga Kristo. Tunaendelea. Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yesu anasema hivi, unapokuta kanisa lako liko katika mfumo wa kizehebu, liko katika mfumo wa kupinga neno la Mungu, jambo la kufanya ni kutoka. Usikae hapo kifikiri huyo mchungaji atatengeneza mambo. Usikae hapo kafikiri mchungaji atakuja abadilike. Hapana, wewe toka. Biblia haijasema kwa hiyo mshauri, kwa hiyo vumilia, hapana. Kwa hiyo nyamaza, hapana. Kwa hiyo tokeni kati yao, yani unatoka, maana wewe si mmoja wao tena. Na unapotoka usitarajie mema, maana watakuongelea vibaya. Sote tulipotoka katika mifumo ya kizehebu, tulipotoka katika kanisa za uongo ambazo ni zehebu, tumeongelewa vibaya na wanaendelea kutuongelea vibaya. Lakini nataka nikuhakikishie, Mkristo ni lazima utengane na madhehebu, maana dhehebu na Ukristo haviendani. Mkristo aweze kukaa mahali ya wapinga Kristo na ukawa salama. Roho wa Mungu atakuwa na kushuhudia kila siku, toka hapa, ujitenge nao, maana hawa wamekuwa najisi. Biblia inasema msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Kwa unapotoka katika dhehebu, Mungu hapati shida. Unapotoka katika kanisa la uongo, Mungu hapati shida. Mungu anasema nitakukaribisha. Kwa hiyo ukiona unasema mimi siwezi kutoka, rafiki zangu watasikia vibaya. Mimi siwezi kutoka, mchungaji wangu atasikia vibaya. Wewe pia bado ni wa dhehebu na Mungu ayumo ndani yako. Mungu akiwa ndani yako, uzehebu utatoweka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nataka nimalizie na kusoma kitabu cha Ufunuo. Ufunuo sura ya 18. Mungu anatuambia nini? Mungu anasema hivi. Nitaanza Ufunuo sura ya 18 mstari wa 2, naanza hapo. Akalia kwa sauti kuu akisema, ameanguka, ameanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya masherati na ngome ya kila roho chafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo Biblia inatuambia dhehebu zimeanguka. Mifumo ile ya dhehebu imeanguka tayari. Amekuwa maskani ya masherati. Biblia inaposema washerati katika lugha ya kinabii inamaanisha ni kukua, yani ni uasi. Unapokuwa muasi, Biblia inasema unafanya uasherati na uzinifu. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Kumbe kuna ghadhabu, kuna adhabu kubwa inayoandaliwa watu hao wa madhehebu. Ninakushauri wewe mwana wa Mungu, yamkini uko katika dhehebu ukafikiri unamfuata Yesu. Unaweza kuwa uko na nia nzuri katika moyo wako uwe Mkristo, lakini mchungaji wako amekubana na mafundisho ya uongo. Biblia inasema ameanguka, ameanguka Babeli ule mkuu, amekuwa maskani ya mashetani, amekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho chafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa kuwa mataifa yote yamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Dhehebu limeanguka. Dhehebu limemwangusha Bwana, limemlet down. Dhehebu limemuasi Bwana. Bwana anatuambia hivi, mstari wa 4, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Kuna mapigo yanayoandaliwa juu ya madhehebu. Kuna mapigo yanayoandaliwa juu ya kila roho inayosema uongo, juu ya kila nafsi inayoongea uongo. Wewe mchungaji unayekaa kila siku unachukua sadaka za waumini na ukiwaaminisha uongo, kuna ghadhabu yako. Lakini wewe pia muumini ambaye makusudi yako yamkini ni kumuona Bwana, Biblia inatuambia tokeni, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake. Muache huyo mchungaji ashiriki dhambi zake mwenyewe. Acha mchungaji na dhehebu lake akae na uasherati wake, sababu mapigo yanaandaliwa juu yake. Ninakushauri sana ewe mwana wa Mungu, hebu angalia mafundisho ya kanisa yako, mahali hapo unaposhiriki, mahali unapokwenda, hiyo dhehebu yako bado inazingatia mafundisho ya Biblia Ama yameenda kinyume na Biblia? Ikiwa kama yameenda kinyume na Biblia, toka mara moja Babeli, maana Babeli ameshaanguka na ghadhabu inaandaliwa sababu yake. Mungu akubariki sana. Ninawatakia siku njema yenye baraka. Naitwa Mwalimu Papy Lumona. Tuonane siku nyingine tena. Bye.